Anapokwenda yuko salama huyu mtoto, wala tahzani, wala usiwe na huzuni kwa sababu kaondoka, wewe utakuwa huna mtoto. Inna raaduhu ilaika, ametumia ismu fa'il. Wanaojua lugha na nahwu wanajua maana kazi ya ismu fa'il. Inna raaduhu, ambia nitamrudisha huyu kwako, namrudisha. Wajailuhu minal mursalin, na sio kumrudisha huyo ndo mtoto wa sana aliyemwomba Firauni, na vile vile tutamfanya atakuwa mtume. Kwa Mungu hakuna linaloshindikana. Barakallahu fikum. Mwenyezi Mungu atujalie kila la heri. Twendeni tukafanye mema. Bwana harusi, maneno yako pia nenda ukafanye mema, hutokuwa na hofu na wala hutohuzunika, na Mungu akujalie katika watu wema. Inshallah, maneno yangu mafupi kwa sababu pale nje kuna sana na mbele yetu kuna bwana harusi. Jana nilialikwa pahala harusi, nikapata wakati kusema, na wacha na hapa niyaseme kidogo maneno machache, maneno machache. Jamani, ulimwengu tunaoishi hivi sasa ni ulimwengu wa hatari sana, ni ulimwengu ambao tunatakiwa sisi tuamini kibaya ni kizuri, kibovu ni kizima, cheupe ni cheusi, cheusi ni cheupe, juu ni chini, chini ni juu, mwanamume ni mwanamke, mwanamke ni mwanamume. Tunatakiwa hivyo tuamini. Hata jana kakamatwa mzungu mmoja Mwenge, anagawa vitabu kwa watoto wa kike, watoto wadogo wanazungumzia mambo ya ushoga. Nyinyi mmekaa tu hamna wasiwasi, wenzenu wanafanya kazi hiyo, na wewe unao watoto. Huyo wa kike wako anatakiwa awe wa kiume na yule wa kiume awe wa kike, na wanatumia pesa nyingi sana. Na kutaka kujua hilo jambo kwamba wamelikusudia, hata mimi nikisema kama hivi nahatarisha maisha yangu. Kwa nini nawazindua watu? Hili jambo linalofanyika hapa la harusi hili, kama nilivyosema jana, sasa umefika wakati wa kulishadidia na kulitia nguvu. Sote tuwe mabalozi hapa, tufuate aya ya Allah subhanahu wa ta'ala, wa ankihu al-ayama minkum wasalihina min ibadikum wa imaikum in yakunu fuqaraa yughnihim Allahu min fadlihi wallahu wasi'. Waozesheni wasiokuwa na wake, hata watumishi wenu waozesheni. Unaye mfanyakazi wako dokta, muulize una mke? Mwanamke unamuuliza umeolewa mama, nataka nikuajiri. Mbona mnitizame hapo? Kila mmoja zake macho anitizame. Hata kama unataka kutembea na mtu kusafiri naye kwenda Morogoro, muulize mzee, tutapanda basi moja, una mke? Unataka kupanga nyumba ile wapangaji wenzako wanawake, na kama wanawake wameolewa, na wewe uende na mkeo. Kwa nini? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema shirarukum uzabu, wanaoleteni matatizo katika ulimwengu sasa ni hawa, ili kundi hili la mabachela. Hebu mabachela mikono juu, onyesha tu Daudi huyu bado hajaoa, ndo anaoa sasa, huyu huyu naona kashika fimbo hii fimbo kuonyesha sasa anaondoka katika ubachela. Nyaosha mikono juu huko, chuma hichi cha hiyo. Hao mabesti hao, mzee mambo kama Juma sura yake inaonekana hanao. Shirarukum uzabukum, Mtume anasema wenye kuleta dhiki na matatizo na maajali na haya mafuriko. Wewe kumbuka yale mafuriko yaliyotokea kule Hanang, ushawahi kuona? Uzabukum ni hawa hawa wasiokuwa na wake, akina Omari wanatutia taabu. Kukithiri zina huko nje huko ndio matatizo haya, na sio lazima ziwe nyingi, moja tu mzee Mursalina, weka vizuri kofia yako, moja tu. Katika ahadithi Israiliyat tunazozipokea, washawahi kufa watu 60,000 mara moja kwa sababu ya zina moja. Zina hii ukatokea maradhi yakaua watu 60, Leo chukua mtu wewe paka ambaye nipo, watu washavua nguo zao, lakini Mungu amefanya stara, hazina sauti. Lakini sisi tumekaa hapa hivi, watu huko sasa hivi wanatimininyana, balaa lake lazima litupate. Shirarukum azina turithu lfaqra wa tankusu lumra, zina inaleta ufukara na inaua. Chuma hichi kinaondoka, kinakupunguzia matatizo. Mwingine kesho yuko wapi? Ndio maana Mwenyezi Mungu anasema faankihuhu, uozesheni, yani fanyeni hima muwaozeshe, kama walivyokuwa wazee zamani. Hawa hawakungojewa watamke wao kuoa, wakishabalege tu anaambia njoo, umebalege mzee, miaka yako 13, huyu hapa mwenzio, Fatiha, nendeni huko nipunguzie matatizo. Hawakungojewa wasome sana, na wakishasoma wapate kazi, wapate hela nyingi ndio waozeshe. Sasa hivi kule kusoma ni rahisi kuliko kutafuta kazi. Mimi ofisini kwangu pale nikiingia sionekani kwa wingi wa CV za watu kutafuta kazi. Kila mtu bwana, nakuletea bwana, nitafutie kazi. Kasoma huyo madigrii yote anayo, lakini kazi. Sasa huyu mpaka tumngojee apate kazi ndo aoe, itakuwaje? Rudi kwenye Qur'an, Mungu anakuambia hivi, waozesheni wasiokuwa na wake katika nyinyi mpaka watumishi wenu waozesheni. Iyakunu fukara, wakiwa mafakiri hawana kazi kwa ile ndoa, yughnihimullahu min fadli, Mungu atawafakirisha kwa fadhila zao. Swalini Mtume Muhammad. Ndio maana wazee wa zamani walikuwa fasta kuozesha watoto wao kwa sababu ya kupunguza ufukara. Wanamfuata nani? Maelezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakungojewa mtu asome sana. Na siku hizi unamngoja mtu asome sana, wewe unamsubiria asome sana, mwenzio ana simu mle ndani, simu ina kitu inaitwa FB, ina WhatsApp, ina Twitter, ina Instagram, ina Telegram, nazijua hizo eh? Humo mote ina, yani mtu anakaa na Twitter na vitu 7 usiku. Kimoja kiko Lindi, kingine kiko Tanga, kingine kiko Belgium, mwingine yuko Kondoa, wote anaongea nao, anapiga nao video call, WhatsApp. Mtoto wako yuko nyumbani, hana wasiwasi, nimemfungia mlango, mlango wake uko wazi, kila kitu chake dunia nzima wanakiona. Mbona msemi semi hapo kidogo? Umemfungia ndani, hujamfungia. Kitendo cha kumwachia simu ndio umemfungulia mlango. Kuna mtu anaitwa Daudi huyo, anamtafuta tu, anaongea naye, mmoja yuko Lindi, mwingine yuko wapi, naye yuko yani, amekaa namna hii, anaona watoto wenu wa kike wote wote, anaona, anawaongopea huku, anarusha kopa rangi nyekundu, huku kopa la njano, hapa katikati anapiga busu, yani mbaya kabisa. Na hili jambo kwa nafasi tuliokuwa nazo leo, tuko hai, kesho hatutokuwepo. Mwenyezi Mungu atatuuliza na vipaza sauti tumeshika hivi, twendeni wote tuwe kitu kimoja katika kulisimamia hili, ndio ulimwengu utatulia hivi. Nilisema jana kule hadithi hii, azina turithu lfakara wa tankusul umra. Ingekuwa mie sio shekhe bali mwanasiasa napigania chama fulani nipate kura, ningewaomba chama changu hadithi hii waitie katika ilani ya uchaguzi. Chama changu sasa, jamani, si mnataka mimi niwe mbunge? Basi nawaambia hadithi hii tuitie katika ilani ya uchaguzi, ili nikisimama jukwaani kuambia watu wanichague, wataniuliza tukikuchagua utatufanyia nini? Nitawaambia mkinichagua nitajalia, nitahamasisha kila asiokuwa na mke apate mke. Kwa sababu gani? Mungu anasema yughnihimullahu min fadli, kwa sababu kila anayesimama, nipeni kura mimi, nitawatengenezea maisha yenu, nitawatengenezea uchumi wenu, si ndio? Nitatengeneza miundombinu, si ndio? Elimu bora, sawa sawa, utawala safi, si ndio? Mambo hayo hayo yote yapo katika ndoa, yote yapo katika watu kuoana. Wakioana tu basi. Jana nimesema kule, umeona hizi nyumba za Kariakoo, Magomeni, Kisutu na ile Ilala ya zamani zimejengwa na watu ambao kwamba kipindi kile mishahara yao haifiki hata shilingi 50. Anafanya kazi bandarini, mshahara wake shilingi 10 au 30, lakini hiyo hiyo iliweza kujenga nyumba unaona Ilala, ambayo leo imewachwa kwa warithi, wanauana, wanauza bilioni 2, haiwatoshi, haiwasaidii. Baba yao alijenga nyumba ile kwa shilingi 30 tu, lakini ilijenga nyumba ikawazaa wao, Mashamba, ikatafunisha, ikatibu, ikafanya maisha yote, kwa sababu kipindi kile watu walijichunga na zina. Kila mtu ana king'amuzi chake anatembea nacho, wanakula, wanakunywa, wanaishi maisha mazuri. Umesikia Walidi? Huyu anaitwa Walidi. Simama kidogo. Unaoa lini? Unaoa lini Walidi? Karibuni, tuseme inshallah. Huyu Walidi. Walidi mwanangu kabisa, anaitwa Abu Shawar. Nimekuozesha. Unaona mambo yamekuwa safi. Abu baada ya kuoa tumemkabidhi kamera, kila kipindi anarusha sasa hivi mambo fi dunia hasana, fi dunia kazi anayo Daudi. Nimekuozesha. Jafari tumemwozesha. Mursalina huyu nimemwozesha huyu Mursalina wakati anahangaika mara huku mara huku, nakasoma mara huku, hana chochote. Nikamwambia baba yake oa, akaoa. Siku ya pili kapanga mtaa wa Idrisa. Leo ana nyumba zake Mursalina Mbezi na ana gari nyekundu. Uongo uongo? Oa umalize hayo matatizo. Mnaweza kuona nasema maneno ya kidarweshi. Hapana, leo natamkishwa leo maneno. Leo nafanyaje? Natamkishwa, na huu ni wahi wa huko umekuja huko na ukoti huo wahi na usema mbele zenu. Na ndugu yangu Mohamed Hamisi, simama Mohamed Hamisi. Unaona kaeka nne kule, hana wasiwasi, wote wamekaa chini, kaa juu ya kiti. Yule pale mwalimu wa Qur'ani chuo, ana nyumba, ana gari yake nyeupe ile kule iko nje kwa na ana kazi. Jafari ana gari mbili, ana nyumba mbili. Simama basi wakuone mama. Japo ufanyeni alam nashrah. Someni alam nashrah moja, anaumwa huyu bwana. Bismillahirrahmanirrahim. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri fa idha faragta fansab wa ila rabbika farghab. Shafaka Allah. Na wataja watu wangu na wajua, maana mimi napenda kujitajia mimi mwenyewe. Simama Hamza. Huyu hapa. Siku anapiga chuo tu. Una zamani alikuwa anakuja kusema Allahumma salli ala Muhammad, mweusi. Tazama rangi yake sasa hivi. Ameweka vizuri na miwani anakupa nini? Ana ujanja nyumbani. Na wataja watu wangu. Baraka sikutaja. Lengo langu nasema kama nachekesha, lakini nazungumza vitu vya msingi. Tuna matatizo sisi, lakini matatizo yale ni kujitakia baada ya kuona Mwenyezi Mungu hajatueleza chochote. Sio kweli. Mungu ametueleza, tukifuata maelekezo ya Mwenyezi Mungu dunia hii inakuwa hasana wa fil akhirah hasana. Bwana harusi unaoa, nimetanguliza hii ndio hotuba yenyewe. Nikikaa hapa chini una wasiwasi watu, lakini hii ndio maneno. Nikwambie na wewe sasa. Mtizame kidogo. Sasa mtizame haya maneno yako. Unaoa mtu, unaoa wala uoi kitu. Nini maana yake? Unamuoa mwanadamu ana kila kitu chake, ana mawazo, ana fikra, ana hisia, ana matamu na machungu, ana furaha na huzuni, ana hasira na furaha. Umeelewa vizuri? Ana kuchoka na kuchangamka. Wewe unatakiwa ukayajue hayo yote. Leo anaitwa nani harusi? Swaumu. Leo swaumu siku yake ya hasira.